Naam, karibu ndugu katika chaneli hii. Na leo tunaenda tukaone vyakula 10 ambavyo ni hatari sana kwa kuku wako. Kuku anaweza akala vyakula hivi ikawa ni sumu kwake, lakini vile vile vingine vinaweza kusababishia madhara mbalimbali. Tutaenda kuona chakula kimoja baada ya kingine. Naomba uwe nami. Mimi naitwa Mandus Luambano. Karibu sana. Naam, na kwa kwanza tuende tukaone chakula cha kwanza. Ni hicho hapo unachokiona. Hilo ni tunda. Inajulikana kama kwa jina la parachichi. Shida kwenye hili tunda ipo kwenye hilo ganda la nje, lakini ipo kwenye mbegu wa hii parachichi. Kwa hizi sehemu mbili ni hatari sana. Sehemu hizi huwa zina kemikali ambayo ni sumu kwa ajili ya kuku. Lakini sehemu iliyobaki hii unaweza kuwapa kuku wako wakala. Na mara nyingi sana huwa hata binadamu wanakula hii sehemu, hali hizo maganda na hizo. Naam, chakula cha pili ni hili tunda. Mimi nalijua kwa jina la apple. Sehemu yenye sumu au ni hatari kwa kuku ni mbegu zake. Kwa hiyo hizi mbegu sio kwa kuku wako wakala, lakini sehemu iliyobaki au maganda au hiyo sehemu nyingine unaweza kuwapa kuku wako wakala. Ni mbegu tu ndio yenye shida. Namba tatu ni vitunguu. Vitunguu hasa vile ambavyo havijapikwa, usije kuwapa kuku wako wakala mara kwa mara. Lakini shida inapokuja ni pale tu unapowapa kwa wingi. Hii inaweza kusababisha matatizo makubwa sana kwa kuku wako. Vitunguu vina kemikali ambayo inaweza kupunguza uzalishaji wa damu katika kuku. Kwa hiyo kuku anaweza kupata upungufu wa damu mara kwa mara endapo kama utawapa vitunguu kwa kiasi kikubwa. Twende tukaone namba 4. Ni matunda yote ambayo ni jamii ya uchachu. Yaani hapa nazungumzia yale malimao, maembe mabichi, lakini vile hata machungwa ambayo hayajaiva. Yale matunda jamii kama hii mara nyingi sana huwa ni hatari sana kwa kuku. Lakini matunda haya si kwamba yana sumu, hapana. Kuku anaweza akala, lakini changamoto iliyopo ni kwamba matunda haya huwa yanasababisha kuku kuweza kupunguza uwezo wa kutaga mayai. Yaani kiwango cha mayai cha utagaji huwa kinapungua kiasi kikubwa sana endapo kama atakula matunda haya mara kwa mara. Kwa hiyo tuwe makini na matunda haya jamii hii ya uchachu. Namba 5 ni maharage mabichi. Hapa namaanisha yale ambayo hayajapikwa. Yanaweza kuwa yale mabichi kabisa kutoka shambani, lakini kuna yale ambayo yamekauka. Lakini yote haya ni hatari sana kwa kuku. Huwa yana kemikali ambayo ni sumu kwa ajili ya kwa kuku. Kwa hiyo si vizuri kuwapa maharage mabichi kuku wako. Naam, nikukumbushe tu kitu moja, kama wewe ni mara kwa kwanza kufuatilia video katika chaneli hii, naomba usisahau kusubscribe hapo. Lakini vile vile utabonyeza hiyo alama ya kengele vizuri kabisa kuruhusu ujumbe kuweza kufika mara video mpya itakapokuwa hewani, utapewa taarifa hiyo kwamba channel ya Agalus TV imeweka video mpya. Naomba ufanye hivyo ndugu yangu. Na vyakula vyote vyenye asili ya sukari kwa wingi, yani hapa zile chocolate na vyakula vingine. Vyakula hivi ni vitamu kwa kula, lakini ni hatari sana kwa kuku. Si kama vina sumu, hapana, ila vyakula hivi vinasababisha kuku aweze kuwa na mafuta mengi sana mwilini na anaweza kawa mnene kupitiliza. Kwa hiyo hali hii ni hatari sana kwenye uzalishaji wa mayai. Yani kuku atapunguza uwezo mkubwa sana wa kutaga mayai. Sasa kama unahitaji mayai kwa ajili ya biashara zako au kwa ajili ya kuendeleza vizazi vya kuku vyako, basi usiwape vyakula hivi vyenye asili ya sukari kwa wingi kuku wako. Na chumvi ni muhimu kwa kuku, lakini isiwe kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo unavyochanganya basi chakula, hakikisha unaweka kiasi cha chumvi ambacho kinashauriwa kwa ajili ya kuku. Lakini usije ukazidisha kiasi cha chumvi kiwe kingi sana, kwani kitaleta madhara kwa kuku wako. Na vyakula vyote ambavyo vimeoza au vile vilivyoharibika au vilivyochacha si vizuri sana kwa kuku. Kwa hiyo usipende sana kuwapa kuku hata kama wale wa asili. Basi usije ukawapa vyakula hivi ambavyo vimeoza na vile ambavyo vimeharibika. Sasa watu wengi sana wana hiyo tabia kwamba iko chakula kimechacha, basi mpe kuku. Lakini hii sio nzuri sana, kwani vyakula hivi huwa vimehifadhi wadudu wengi sana ambao vile vinaweza kusababisha matatizo makubwa sana kwa kuku wako. Kwa hiyo epuka sana vyakula kama hivi. Naam, viazi hivi mviringo vyenye asili ya ukijani, ukivipika sawa, unaweza ukawapa kuku wako, lakini vikiwa vibichi ni hatari sana kwa kuku na unaweza kusababisha matatizo makubwa sana kwa kuku wako. Kwa hiyo sio vizuri kuwapa viazi hivi ambavyo ni vibichi kuku wako.
Naam, na namba 10 ni mayai. Hapa nazungumzia mayai mabichi, yaani haya hayatakiwi kuwapa kuku wako, lakini kwenye yai hilo ganda la nje au hizo shells unaweza ukazichukua ukazianika ukazisaga au ukatengeneza kwa namna yote ile, unaweza ukawapa kuku na wakala vizuri kabisa, kwani yana faida. Hayo maganda yana madini ya calcium, ambayo madini ya calcium ni muhimu zaidi kwa ajili ya kuimarisha mifupa kwa ajili ya kuku. Kwa hiyo hizo au hayo ndio. Naam, naamini utakuwa umepata faida kupitia hili somo la leo, na kuomba nikukumbushe kama ulikuwa bado hujasubscribe, naomba ufanye hivyo. Vile vile unaweza uka like na kushare kwa ndugu na jamaa hii video. Pia nikutakia kila la heri katika shughuli zako za ufugaji na kilimo. Hadi wakati mwingine, kwaheri.